Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii nyingine ambayo Bwana ametupatia ili tukutane na wewe katika mtandao. Mungu amani ya kubariki na akutende mema kwa sababu ya kunisikiza. Kitu cha kwanza nataka kuongea mambo ya maombi, umuhimu wa maombi. Kuna masaa Biblia inasema ya kwamba itafika sasa hakuna jambo lingine kama vile saa hii kulivyo. Lakini ainuliwe Mungu na atukuzwe kwa sababu ninajua mahali ulipo unaomba, mahali ambapo ulipo unamwamini Mungu ili aweze kutuinua. Nataka kuongea kwa kifupi vile Mungu atanisaidia kuhusu, nikusaidie tu kuhusu maombi. Na kuna njia ambazo nitakupatia ama point ambazo nitakupatia za kukuelekeza tu jinsi ya kuomba, na ninajua Bwana atakubariki. Jambo la kwanza ni maombi hubadilisha mambo ama hali. Prayer change things. Kwa hivyo wakati unaingia kwa maombi inabadilisha mambo, inabadilisha hali. Kwa hivyo watu wa Kenya na dunia mzima tutakapoomba, imani yangu ni kuwa ya kwamba Bwana atabadilisha ile hali tuko nayo. Katika Danieli 6 verse 16 Biblia inasema ya kwamba basi mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuokoa. Wao wenyewe ndio wamempeleka kwa tundu la simba, lakini mfalme amesemaje? Mungu ambaye umebeba atakuokoa. Mimi nimekuja kukuambia kwamba utakapoomba, Mungu ambaye ako ndani yako atakuokoa. Usiwe na wasiwasi, usishindwe, usikate tamaa, usikufe kabla ya wakati wako. Usikubali kutishwa wengine wakitishika. Simama na ninajua Mungu atakubariki. Jambo lingine la pili ni kuwa maombi yanaleta ulinzi. Maombi yanaleta ulinzi. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasemaje? Petero akawa pale katika gereza, lakini wakati ambapo ameomba, maombi ikaleta ulinzi kwake. Alikuwa aende auawe. Yakobo amemaliziwa, Yakobo amemalizwa. Sasa ilikuwa ni wakati wa Petro, wakati ambapo kanisa lilisikia kwamba Petro ameshikwa na ni wakati sasa wake wa kwenda kuuawa. Wakaingia kwa maombi, maana walijua ya kwamba Yakobo ameuawa. Sasa wakati walipoenda kuomba, Petro aliweza kupatiwa security, protection. Protection. When you pray there is protection. Ninataka nikuambie hata kama magonjwa iko, if you pray ndani ya roho yako, Bwana ataachilia ulinzi kwako na atakulinda na atakutenda mema katika jina la Yesu. Jambo la tatu ya kwamba maombi, it keeps you in the will of God. Maombi inakuweka katika mpango wa Mungu. Will inakuweka katika mpango wa Mungu. Usiwe na wasiwasi, mtu wa Mungu, kaa katika huo mpango. Mungu alisemaje? Mwaka ukianza utaishi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Sasa wakati utaomba wewe, wengine wakienda, wewe simama. Wengine wakizama, wewe simama. Usikubali kutishwa, itakuweka katika mpango wa Mungu. Angalia Petero, ameitwa na Yesu, toka, njoo utembee kwa maji. Kama ni wewe niambie nije nitembee. Naye Yesu akamwambia njoo. Wakati ambapo ametembea juu ya maji, Petro akaingiwa na wanadamu ndani yake. That's why he started sinking. Usikubali. Kaa katika mpango wa Mungu. Aliyekuita ni nani? Ni Yesu. Tazamia hapo mbele na utapata kukaa katika mpango wa Mungu. Jambo la nne, draws you closer to God. Inakuweka karibu na Mungu. Wakati utaomba, inakuweka karibu na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 24 utasikia inakuweka katika mpango wa Mungu. You need to be in the katika mpango wa Mungu. Yaani unakaa katika ile mpango wa Mungu ndio uweze kukaa katika neema na kivuli chake. Kwa hivyo wakati unaomba, Watu wa Mungu, mkiwa kwa nyumba, msikubali kukaa pasipo maombi. Ombeni watu wa Mungu. Washirika, msikubali kukaa kwa nyumba pasipo maombi. Si wakati wa kucheza, si wakati wa kuangalia tu katuni na vipindi usahau mpaka kuomba. Ninataka nikufundishe, nikwambia kwamba ni wakati wako wa kuomba. Wakati unaomba, maombi inakuweka karibu na nani? Na Mungu. Kwa hivyo ukisoma hiyo andiko utasikia. Jambo la tano, makes you happy, inakufanya uwe na furaha. Wengine wakikasirika, wengine wakikimbia, dunia ikichanganyikiwa, wengine wakitoroka huku na huku, wengine wakiwa hawana tumaini, wewe utakuwa una amani, maana una maombi ndani yako na maombi imekuweka karibu na Mungu. Sasa utakuwa na joy, you will be happy, utakuwa mtu ambaye ana furaha na mtu ambaye amebarikiwa katika jina la Yesu. Yohana 13 mstari wa 17, ukisoma utasikia na Bwana atakubariki na atakuinua. Jambo lingine ni gives you hope, inakupatia matumaini. Watu wa Mungu, kuna matumaini. There is a hope for the tree that is cut down to uproot again. Kuna matumaini kwa huo mti uliokatwa chini kuinuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Najua economy yetu imeisha, najua mambo imekuwa imedhoroteka, lakini Mungu ako nasi, ametupatia matumaini. Tuna matumaini ya kuishi kesho. Watu wa Mungu, tusikubali kukaa watu wasio na matumaini. Tuombeni. Ukiomba utapata matumaini. Kwa hivyo kaa katika maombi na Bwana atakubariki. Matendo ya Mitume inasemaje? 2:26 utasikia ya kwamba walipoomba walikaa katika matumaini, na Bwana atakubariki, atakuinua katika jina la Yesu. Ukisoma pia Matendo ya Mitume 24:15 utasikia na Bwana atakubariki na atakuinua. Jambo lingine, heals you from your pain, ama it heals you from all pain that you have. Maombi inakuponya na maumivu yale yote uko nayo. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, nataka nikusaidie. Utakapokaa katika maombi utaondolewa magonjwa. Biblia inasemaje katika Yeremia 17 mstari wa 14? Na ukisoma pia 30 mstari wa 17 utasikia kwamba ametuponya na magonjwa yetu yote. My friend, I want to tell you, utakapokaa katika maombi utaondolewa maumivu, magonjwa, laana, vituko, sarakasi. Bwana atatutetea, hatakubali tufike mahali ambapo tutaenda kuomba chakula. Daudi anasemaje? Kumbuka, kutoka nilipokuwa mdogo sijaona mtu wa Mungu ambaye ameenda kuomba chakula ama mtoto wake ama mkate. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu atatenda. Ukiangalia kuna jambo lingine na very important, makes you strong in spiritual. Inakupatia wewe kuwa spiritual, strong spiritual. Saa hii watu they are weak because of what is going on. Lakini nataka nikwambie, utakapokuwa mtu wa muombezi, waombezi saa hii hawachanganyikiwi. Sasa nataka nikwambie, ukiwa hapo kwa nyumba, jitie moyo, anza kuwa muombezi, anza kuwa intercessor, anza kuwa mtu wa kuomba, na ninajua Bwana atakubariki na atakuinua na atakutenda mema. Utakuwa spiritual strong, hautababaishwa, hautababaishwa. Usikubali kufia hapo ulipo, na Bwana atakubariki. Jambo la mwisho nikimalizia, ninasema ya kwamba prayer gives you favor before God and men. Itakupatia kibali kwa watu na hata kwa Mungu. Ukisoma Samueli wa kwanza 2:26 utasikia. Sasa nataka nikuambie, utakapokuwa mtu muombezi utapata kibali kwa watu na utapata kibali kwa Mungu. Kumbuka Musa vile amesema ya kwamba nimekupatia kibali mbele za Bwana, mbele ya Mungu na mbele za hawa watu. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba utakapokuwa mwombezi utapata kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Kwa hivyo Mungu amani akubariki. Let me pray with you. Chukua maji na glasi hapo nikuombee dakika moja, ukunywe hiyo maji na ninajua Bwana atakuinua na atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, natamka damu ya Yesu, natamka uponyaji kwa hii maji.
Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, anapokunywa hii maji, isiwe ni maji tena, bali iwe ni damu ya Yesu. Nimeshiriki mahali popote alipo, tutakapokuwa tunakunywa hii maji, iwe ni damu na uponyaji. Korona zifike mwisho, mapepo, uchawi, uganga, umaskini ufike mwisho. Baba, umbariki na umtende mema. Tutakapoonana, sifa utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Kunywa hiyo maji na upokee uponyaji in Jesus name. Thank you. God bless you. Majina yangu ni Reverend Samson, nimeokoka. Yesu ni Bwana. God bless you. God bless you.